Sijawahi kuanza vipindi vya asubuhi na wenzangu kwa kuwa kila siku nachelewa kutokana na ulemavu wangu. Naathiriwa na umbali, mazingira.
Nalala hapo chini. Baridi yakija nasikia baridi.
Kama sitasaidiwa, ndoto yangu ya kuwa daktari itayeyuka. Ni maneno ya Emmanuel Nzungu mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa kidato cha pili sekondari ya Mosongo wilayani Serengeti, ambaye anatembea kilomita 6 kwenda na kurudi shuleni. Anavuka mabonde na milima. Mvua ikinyesha, kama hakupata msamaria mwema wa kumbeba, hulazimika kukaa nyumbani kwa kuwa hawezi kuruka maeneo yenye maji. Mbele ya kamera ya Serengeti Media Center na Antoma TV Online iliyomtafuta katika kitongoji cha Kabucha, anapaza sauti kwa serikali imtafutie shule ya mahitaji maalum ili aweze kusoma vizuri na wamsaidie mahitaji ya shule na nyumbani kama anavyosema.
Changamoto ninazopitia, nachelewa kufika shuleni. Kama shuleni nafika nimechoka. Shule iko mbali mbali kidogo. Shule ya msingi nilikuwa natembea hivyo hivyo kwa miguu. Shule ya msingi Msongo. Chekechea mpaka la saba. Nifaulu kwa daraja la C. Nilienda kuangalia nikakuta nina wastani wa C. Kutokana na hali yangu, hamna kazi ambayo naweza kuifanya hapa nyumbani. Tamani nisome niwe dokta. Kazi chakula nawasubiria watoke shambani ndio waje nile. Hapa muda wa kula napata changamoto. Mtoto akiwa ameenda shambani nawasubiria waje ndio nipate chakula. Mazingira ninayoishi sio mazuri, maana naishi kulala nyumba ni ya baridi. Napata changamoto ya kulala, nalala chini, sina kitanda, sina godoro. Nalala hapa chini. Baridi yakija nasikia baridi. Mvua ikinyesha maji huwa yanaingia humu ndani.
Unalala mwenyewe au unalala na nani?
Hapa nalala mkubwa wangu.
Mkubwa wako?
Ndio. Ndio. Nikitoka shuleni nafika nasoma somo la hesabu. Ndio hapa hapa nasomea. Kama kaka hayupo nashindwa kuwasha tochi. Siwezi nikasoma siku hiyo kama kaka hayupo. Kipindi cha mvua, mvua ikinyesha sana, njia ambayo napitiaga kuna matope sana. Nakuta kwenye tope hata nashindwa kupita. Nachelewa kufika shuleni, nakuta wengine hata wameshavundishwa. Nakuta hata maji yamejaa barabarani humo. Nashindwa kupita. Hapa ndipo tumefika shuleni, umeona mazingira yalivyo. Hata nikitaka kupanda kwenye kiti mpaka awe rafiki yangu yupo anisupoti. Hata sehemu zingine kwenye mchezo, maana kuna michezo mingi wanaposhiriki wenzangu na mimi natamaniaga nishiriki, lakini kwa ajili ya uwezo wangu nashindwa kuungana na wenzangu maana ya uwezo wangu nilivyo. Lakini natamaniaga sana mimi niweze kushiriki michezo mingi. Naamini sijakata tamaa. Naamini sijakata tamaa. Kwa upande wangu sijakata tamaa. Naamini mkinisaidia nitaweza kujiokoa maisha yangu. Hata pia niweze kuokoa jamii yangu hapa. Nipo hapa. Mara nyingi sana namtegemeaga yule kaka yangu ambaye anasoma form 4 yule. Labda pengine naenda kuomba kwa watu, kama naenda kuomba kwa watu wananisaidia hapo, wengine ambao wanisaidii ndio hivyo, maana mahitaji mengi sana yanatoka kwa kaka yangu yule ambaye anasoma form 4. Yeye hafanyi kazi yoyote. Anajishughulisha kazi ya kilimo tu. Labda pale sasa nakuta hata wanisaidii. Sijui kabla labda sio wa tumbo moja ndio maana wanafanya hivyo. Yaani nilikosa madaftari hata la kuandikia. Nikimuomba huyu naye anasema hana hela. Maana hata nikawa naomba msaada hapa rafiki yangu alikuwa nayo.
Akanipatia moja hapo. Yaani hata darasa la 7 hapo ambaye nilikuwa nasoma hapo. Hapo hata kaka alikuwa hajanunua hata, maana nilikuwa natumia uelewa wangu tu. Nilipotaka kuja form 1. Nilipotaka kuja form 1, ile kaka yangu walitaka waache kunisomesha. Kaka yangu yule ambaye anasoma form 4 alichukua alinibeba tukaenda mjini kule, tukafika tukamkuta mkuu wa wilaya. Tulipofika mkuu wa wilaya akaambia watu wanichange hela. Walipochanga hela wakanipa hizo hela, ndio wakaja kunihudumia hiyo kakaangu. Kutoka form 1 mavazi ndio haya haya nayo mpaka humu form 2 nipo. Sijawahi kubadili, kiatu kimeisha, hata mavazi yameisha pia, na sijawahi kubadilisha. Kutokana na mahitaji ambaye, maana kaka yangu naye mwanafunzi, kumwambia kununulia mahitaji hata ya nguo, anakuambia naye anajitafutia mahitaji yake, anakupa mahitaji madogo tu, kwa mfano madaftari, lakini uwezo wa kunishonea hata sare haupo kabisa. Vitabu kuhusu madaftari mengine form 1 sikumaliza, naunganisha hapo hapo tu. Lakini kuhusu vitabu, kuna vitabu baadhi ni lazima kwa walimu, na vingine labda watu kwa lazima ni lazima kwa marafiki zangu. Madaftari naunganisha kwa hivyo, lakini mengine hayajaisha mengine, lakini kuna mengine alinunulia kama mawili hivi kakaangu. Na jumla ya madaftari 9, lakini kuna upungufu wa madaftari hata 5, maana kunahitajika samari, hata samari sina. Nikichukua vikaratasi tu hivyo natumia hivyo.
Mapinduzi Nzungu, mwanafunzi wa kidato cha 4 ambaye ni kaka yake na anakiri wanaishi katika mazingira magumu kwa ndugu yao, maana baba yao alifariki na mama yao aliwaacha kwa ndugu yao. Wanatandika chandarua kilichochanika ndilo godoro na madaftari huyatumia kama mto. Uwezo wake shuleni unaathiriwa na mazingira. Anaomba Watanzania wamsaidie.
Tanzania nawaomba mnisaidie mkubwa wake, kwa sababu mdogo wangu ana changamoto mbalimbali ambazo zinazomkabili. Kwanza anaishi sehemu ambayo mazingira yake hayaruhusu katika kusoma kwake. Sijawahi kuongea naye sasa kuhusiana na kwamba asome awe nani, lakini yeye anapenda tu apate elimu ili iweze kumsaidia katika maisha yake. Labda apate tu msaada kama akiwa shuleni amechelewa, kama kuna mvua kubwa au mnyeshe na mnyeshea tu hivyo hivyo njiani, anahangaika na matope hivyo hivyo. Mazingira ambayo tunayoishi ni hali ya changamoto kidogo, ni mbaya, sio nzuri sana za kusemea anaishi mazingira ambayo ni mazuri.
Mtenga Bernard, mkuu msaidizi wa shule ya sekondari Mosongo, anaungana na Emmanuel kuomba serikali imsaidie kupata shule ya mahitaji maalum kwa kuwa anakabiliwa na changamoto nyingi shuleni na hata anakoishi.
Kuhusiana na mwanafunzi wetu Emmanuel Hange Nzungu, aliripoti hapa mwaka jana kujiunga na kidato cha kwanza mwaka jana 2023. Kwa hiyo sasa hivi yuko kidato cha pili. Ni mlemavu kama anavyoonekana, anapitia changamoto nyingi sana kutokana na ulemavu wake, ambapo kwa hiyo ni shida ya kwanza. Lakini pia shida ya pili, hata katika kuandika darasani anakuwa kidogo mikono yake hiyo jinsi anavyokuwa anaandika kwa shida sana. Kwa hiyo kama kuna shirika pia Ambalo linaweza likajitokeza kwa ajili ya kumsaidia kwa wepesi zaidi, basi ni jambo jema. Pia anapenda shule, anapenda shule sana. Kwa sababu asingekuwa anapenda shule, nadhani asingekuwepo hapa shuleni kulingana na ulemavu alionao na changamoto anazozipata. Lakini kwa sababu mara nyingi sana, ni mara chache sana umkuta hayupo shuleni. Na
Hamisi Marwa, msaidizi wa kisheria shirika la Geitasamo Paralegal, afisa mtendaji wa kijiji cha Mosongo Ramadhani Mazenza na Idi Kija, mwanafunzi na rafiki yake, wanasema licha ya bidii ya masomo lakini anaathiriwa na mazingira, wanaomba asaidiwe.
Kuhusiana na Emmanuel Hagi Nzungu, kiukweli nimemlea toka mwaka 2021 akiwa shule ya msingi, nikiwa kama mwenyekiti wa wazazi shule ya msingi Mosongo, ndo nimeanza kumfahamu Emmanuel Muhagi Nzungu. Kiukweli nimeanza kumfuatilia kiukaribu na ameweza kuwa rafiki yangu. Nimeweza kumtembelea kwa mazingira ambayo anatokea na kujionea mazingira anayotokea. Kiukweli Emmanuel anatokea mazingira magumu sana ambayo yanamfanya ashindwe kupata haki yake stahiki kama elimu. Kiukweli kwa mazingira yale, kwa binadamu wa kawaida ni magumu sana kupata haki yake. Analala chini, sehemu ya kusomea hana taa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imsaidie Emmanuel Muhagi Nzungu, vile vile na mashirika binafsi ambayo yatapata fursa ya kuitazama hiyo klipu waweze kumsaidia. Vile vile na mtu binafsi ambayo moyo wake utachagiza wa kuweza kumsaidia mwanafunzi wa ulemavu kama Emmanuel Muhagi Nzungu aweze kumsaidia.
Emma mimi namfahamu kuanzia alivyokuwa akisoma shule ya msingi Mosongo. Nilikuwa nikifuatilia mienendo yake. Ni mtu ambaye anahitaji mahitaji maalum, kwani kulingana na jinsi alivyo inapaswa kufuatilia kwa karibu, kwa sababu kunaweza kukawa na mambo ya ukatili, aidha kumbagua. Sasa ni mtu ambaye anatakiwa ukae naye karibu na kumfuatilia ili kumjenga kisaikolojia asionekane yuko tofauti na wenzake. Baada ya hapo alifaulu kwenda shule ya sekondari Mosongo. Pia tuliendelea kufuatilia mienendo yake ya kuhakikisha anaenda shule na kuwaweka wenzake kuwa ni mtu wa kawaida, na yeye pia atambue yuko sawa na wenzake na aweze kuendelea na masomo vizuri. Na hususa sana tulikuwa tunapinga vitu ambavyo labda vya kiubaguzi, kumfanyia labda ukatili, kuonekana labda sio ni tofauti na wenzake. Na yeye pia tukikaa naye tunamjenga kisaikolojia na anaelewa na anaperform vizuri katika masomo yake.
Mimi huyu rafiki yangu siishi naye karibu, lakini mimi naishi mbali. Lakini mara nyingi huwa namtembelea katika maisha, mazingira anayoishi ni mazingira ambayo ni magumu sana kwa upande wangu ninavyoona. Rafiki yangu ana changamoto nyingi sana kwa kimtazamo ninavyoona. Siku nyingi huwa anachelewa kuja shuleni, vipindi vingi vinampita darasani. Hata makazi anayoishi ni mabaya sana, mahitaji hapati. Mimi nishawahi kumtembelea rafiki yangu pale kwao. Hali ya pale ukweli sio nzuri. Ukiangalia yale makazi sio mazuri. Analala chini, analala chini kabisa. Hata pale support ya pale, hata wale wanaoishi sio wazazi wake hata. Kuna kaka yake mwingine yuko pale anasoma form 4, huwa muda mwingine anamsaidia, anambebea madaftari, anawahi kuja shuleni, lakini huyu huwa anachelewa kila siku. Wakati mwingine labda kaka yake hayupo na najitahidi nambebea madaftari nampelekea kwao. Ndio hivyo. Kutokana na mazingira anayoishi, taaluma yake iko chini sana. Anahitaji kupata msaada kwa sababu ukiangalia ule umbali wa kutoka kule kwao kulingana na anavyotembea ule mwendo wake ni mdogo sana.